Unalalamika, unaanza kulia hivi mapema, eh? Mnaanza kulia mapema sana, mnaanza kulia mapema sana, eh? Mnaanza kulia mapema, mnaanza kulia mapema, na sisi tunawaona tu. Mnaanza kutuambia ati Mheshimiwa William Samoei Ruto ameanza kutukana nyinyi, ati nyinyi hamuna akili, na hiyo ni ukweli kabisa. Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, sisi tunakuuliza wewe ulikaa kwa serikali miaka 50, barabara ya kwenda kwako iko matope imejaa, eh? Eh? Mheshimiwa William Samoei Ruto akiongea hivyo, mnaanza kutuambia ati ameanza kutukana sisi. Hakuna mtoto, mimi nakuambia Stephen Kalonzo Musyoka, hakuna mtoto Kenya hii. Mimi nakuambia hakuna mtoto unadanganya. Mimi nakuambia tena, hata upeleke ng'ombe 1,000, hata upeleke ng'ombe 200, hata upeleke ng'ombe 50 kwa boma ya Raila Amolo Odinga, sisi hatukutambui hata kidogo. Wewe ulikaa kwa serikali, wewe ulikaa kwa serikali miaka 50, hata barabara ya kuingia kwako kwa boma hakuna. Ati imagine Mheshimiwa William Samoei Ruto akiongea hivyo, mnaanza kulalamika. Eugene Wamalwa na wewe ni nini na kusumbua? Ndugu yangu Eugene Wamalwa na wewe ni nini na kusumbua? Wewe ndio unaendelea kutesa watoto wa ndugu yako, eh? Unatesa watoto wa ndugu yako na wawacha mayatima, unawanyang'anya kila kitu. Lakini hakuna kitu unafanya hata moja. Wewe ni nini na wewe unaanza kulalamika, unasema ati Mheshimiwa William Samoei Ruto amekutukana. Hata wewe akitukana wewe sasa kwani ni nini? Eh? Mimi nakwambia wewe ni mende hii kidogo tu, hii kunguni kidogo tu. Wewe hata akitusi hata hakuna kitu utafanya. Hauna impact yote huko pande ya Western. Hauna hata kidogo. Hauna usemi. Mimi nakwambia Eugene Wamalwa, hauna usemi hata kidogo. Kwa hivyo Mheshimiwa William Samoei Ruto mimi namtetea kabisa, wacha aendelee kuwalima kabisa, awalime na mwaka wa 2027 mkicheza, awaonyeshe kifumbi vile tunatarajia. Mtu huwezi kaa kwa serikali miaka 50 ushindwe kujenga hata choo. Choo peke yake, choo, eh? Choo mahali unapeleka hiyo chakula unakula, unashindwa kujenga choo kwako, eh? Ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, unashindwa kujenga choo, hata shule, eh? Hata ile soko iko kwako karibu hapa inaitwa Mwingi Market, inakushinda kujenga. Mheshimiwa William Samoei Ruto ametafuta pesa sawa Kenya anaenda kujenga Arabu. Sasa nini unaanza kusimama unaanza kutuambia ati amekutukana? Hata akikutukana mimi nakuambia wacha watukane kabisa na wacha waelezee kabisa, ndio akili yenu, eh? Na hii ndio hii akili yenu ifanye kazi, hii akili yenu ifanye kazi. Eugene Wamalwa na wewe mimi nakuambia wewe hata umeshindwa kulima mahindi kwenu Kitale, eh? Wakikuyu wanatoka hapa Mount Kenya wanaenda kulima mahindi huko. Wakisii wanatoka Nyanza wanaenda kulima mahindi huko Kitale. Eugene Wamalwa uko hapo tu, kazi yako tu ni kuinua tu mdomo kubwa tu kama ya punda. Halafu mnaanza kulia, oh, Mheshimiwa William Samoei Ruto ametukana sisi. Mheshimiwa William Samoei Ruto ametukana sisi. Hata akiwatukana nyinyi hamuna umanufaa wowote na Wakenya na hamuna agenda vile anasemanga, hamuna agenda ni ukweli. Stephen Kalonzo Musyoka hauna agenda ya Wakenya. Eugene Wamalwa hauna agenda ya Wakenya. Mama Martha Karua hauna agenda ya Wakenya. Eh? Eh? Mama Martha Karua tunakuambia hauna agenda ya Wakenya. Kuna mwingine anaitwa Justin Muturi. Justin Muturi, hata wewe pia hauna agenda ya Wakenya. Huyu mwingine alituwekea mavi ya punda, mavi ya nguruwe, anaitwa Mithika Linturi. Hata wewe pia hauna manufaa wote na Wakenya na hamuna chochote mnaweza kuambia Wakenya nyinyi. Ile upinzani tulikuwa tunaogopa hata sisi ni ya Raila Amolo Odinga. Huyu ameenda kwa mchanga juzi, lakini sio nyinyi. Nyinyi ni Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakwambia wewe ni kunguni kidogo sana kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Eugene Wamalwa, mimi nakwambia wewe ni mende kidogo sana kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mama Martha Karua, mimi nakuambia umefika 70 years, lakini wewe ni kunguni kidogo kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Justin Muturi, mimi nakuambia wewe ni kunguni kidogo sana kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na wewe Mithika Linturi, wewe ni mende kidogo sana kwa